Kwa majina naitwa Lukiko Yohana Maila, ni mhifadhi mkuu msaidizi wa tarafa ya 4 Mgololo, shamba la miti Sawahiri. Leo tuko hapa katika viwanja vya tarafa ya 4 Mgololo Kitasengwa. Lengo lililotuweka hapa ni kuendesha zoezi la usaili kwa ajili ya kupata vijana watakaounda kikosi cha kupambana na moto pale itakapokuwa inajitokeza. Kama tunavyoona leo wamejitokeza vijana 137 kutoka katika vijiji vinavyozunguka tarafa ya 4, na sisi kama tarafa tunahitaji watu 49. Tumejipanga tunapoelekea katika msimu huu wa kiangazi. Lengo letu kama tarafa ni kuhakikisha hatupati tukio lolote la moto, na kama litajitokeza basi ni kulidhibiti kabla halijaleta madhara makubwa kwa tarafa na kwa shamba zima kwa ujumla. Takwimu ya huko nyuma naweza nikasema majanga yanapungua. So mwaka jana tulikuwa na janga moja, lakini mwaka juzi tulikuwa na zaidi ya moja, na hii inatokana na sababu ya kwamba tumewekeza nguvu kubwa katika kuelimisha jamii juu ya madhara yanayoletwa na moto katika misitu yetu.
Kwa majina naitwa Ayona Cosmas Kiando, ni mkazi wa kijiji cha Kitasengwa. Binafsi ni washukuru TFS, wanatoa semina mara kwa mara, ni kweli, lakini kuna baadhi ya vitu ya watu wachache ambao pengine kutokuelewa au tu ni vile ambavyo mtu anakuwa amechanganyikiwa, wanawasha mioto. Lakini TFS wanatusaidia sana kutoa semina, na mwisho wa siku semina zinatusaidia sana. Na majanga ya mioto miaka ya karibuni yamepungua kwa sababu ya semina ya TFS.
Hiyo elimu inatusaidia sana, hata wakati wa moto kichaa umetoka tunapambana nao kirahisi, kwa sababu tunakuwa tayari tuna elimu.
Kwa majina naitwa Deltia Vitu Singapilimwa, ni mkazi wa kijiji cha Kitasengwa. Nimeona hili zoezi halina upendeleo. Tunaenda kwa haki kabisa, na mtu hapa akifaulu mfaulu kwa haki. Hamna ile ya kusema wewe fulani ingia kazini, fulani ingia kazini. Mtu anapita kwa haki kwa mazoezi yake atakayofaulu. Wito wangu mimi tujitokeze kwa wingi, tuandike barua, tufanye zoezi ipasavyo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.